Katika kipindi chetu kile kile cha Kimbwetani, leo tumebahatika kukutana na wanachuo wa mwaka wa tatu tukiwa tunajadili mada yetu ya leo mpya. Tutaitambulisha na wao watajitambulisha majina yao. Tukianza na kaka yetu hapo, unaitwa nani?
Naitwa Daniel Joseph.
Daniel Joseph, karibu sana Kimbwetani. Madam, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maureen Charles.
Karibu sana Kimbwetani, Maureen Charles. Madam?
Kwa majina naitwa Agnes Konga.
Agnes Konga, karibu sana madam.
Kwa majina naitwa Mariana Calvin.
Asante sana, nashukuru. Hao ni wageni wetu wa leo, tutakuwa tunajadiliana mambo mbalimbali. Na swali letu la leo kwenye Kimbweta linauliza, je, elimu ya Tanzania au mtaala wa Kitanzania unaofundishwa, je, unamjenga kijana kujiajiri au inamlemaza yeye kukosa ajira, kutegemea kwamba yeye nikishasoma udaktari basi niwe daktari? Tukianza na kaka Dani hapo, unazungumziaje hii?
Binafsi au in general inamfanya kwanza yule ambaye aliyesomea udaktari kwamba kwanza inamfanya kuwa mlemavu kiakili, kwa sababu yeye anasoma anafikiria kwamba atakuja afanyeje, apate ajira, aajiriwe, na anakuja kukaa nyumbani tena anakuwa tegemezi kwa wazazi, unaona. Kwa hiyo hiyo kitu ningeomba mimi kama mimi elimu hiyo isiendelee kama ilivyo, kama ni kumaliza labda na ajira au watumie alternative way, anafundishwa vitu vya kufanya ili akifika nyumbani anajiajiri yeye kama yeye.
Sasa hiyo ilikuwa ni mawazo ya Dani. Sasa tukihamia kwa madamu wetu, Madam Maureen, wewe sasa unalizungumziaje hili swala kwamba ukizungumzia elimu ya Tanzania ni tunafundishwa mitaala ambayo inamjenga kijana kujiajiri au ndo inamlemaza kabisa?
Binafsi yani kwamba sasa hivi yani kwa mtaala wa sasa hivi unaona kwamba wameleta elimu ya amali.
Ndio.
Kwa hiyo yani wa vijana kuanzia tuseme watoto wanaosoma sasa hivi watakuwa na elimu ya kujitegemea, maana kupitia hiyo elimu ya amali wanasoma ushonaji, yani wanajifunza mambo mbalimbali, ni kazi za mikono. Kwa hiyo timiza hata wakishamaliza pale masomo yao watakuwa na uwezo wa kujiajiri.
Nashukuru sana Madam Konga hapo katika swala hili. Wewe unalizungumzia vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu, elimu ya Tanzania imelenga sana kudumaza watoto, kwa sababu mtoto baada ya shule mara nyingi wanajikita kwamba nikimaliza, let's say amesoma ualimu, anajua nikimaliza hapa naenda kufundisha direct.
Ndio.
Hivyo hata kujishughulisha na shughuli zingine, labda ujasiriamali mdogo mdogo, anaona kama atashusha brand yake. I'm a teacher by professional, nawezaje kwenda kuuza labda vitumbua njiani? In short inadumaza ubongo wa watoto kwenye kufikiria, watoto wanakuwa wajinga wajinga kidogo hivyo. Yeah. Labda wangeimprove elimu yao, wangeleta mitaala mipya kama alivyosema. Kwa mfano watoto wa darasa la tatu wanaishia kuanzia darasa la tatu kushuka chini wanaishia darasa la sita, then wanapelekwa kwenye hizi elimu ambazo hizi za training, yeah.
training,
Kwa hiyo imekaa hapo hapo.
Sawa. Madam hapo wewe unatoa mchango gani kwenye hili?
Mimi binafsi ningeweza kuungana na mwenzangu Maureen kwamba anavyosema at least elimu ya Tanzania imeimprove kutokana kwamba mwanafunzi akishamaliza standard 6 anaweza akaingia labda O level akamaliza, labda anaweza akaona kwamba mimi ningependa kufanya ususi, ningependa kufanya ushonaji, zile training activities. Kwa anaweza akafanya hivyo at the end of the day akamaliza yani masomo yake na akaweza kujiajiri mwenyewe. Anaweza akasoma pia elimu ya kawaida darasani, at the end of the day akafanya training activities.
Sasa hiyo ni michango mbalimbali au mawazo ya watu mbalimbali ambayo tulikuwa nao hapa wakizungumzia kuhusu kile kinachofundishwa darasani. Je, kinamsaidia mwanafunzi kujiajiri au kutegemea ajira kama tulivyo? Lakini mawazo yao wanasema kwamba inamdumaza sana, kwa sababu haiwezekani mtu unamfundisha udaktari anajua ajira yake ni udaktari tu, lakini ukimfundisha mambo mbalimbali tofauti na udaktari, yeye hii itamsaidia. Udaktari ukitokea sawa, lakini anaweza kumfundisha masuala ya biashara au uchumi, lakini yeye ikaenda ikamsaidia. Tunashukuru sana wageni wetu katika kipindi chetu cha leo cha Kimbwetani. Tukutane kipindi kijacho. Karibuni sana. Asanteni.
Asante.
Asante.